Inawezekana hiki kitu ambacho tunakishuhudia hivi sasa ikawa ni kama maigizo ambayo hayaeleweki yanaenda kuishia namna gani, kwa sababu nguli wa melody kutokea nchini Tanzania ambaye ni Harmonize amemchangia Ibraah kiasi cha 100,000 ili aweze kumlipa bilioni 1 anayomdai. Ni kama mahesabu fulani hivi ambayo hayaeleweki, lakini nitakukumbusha siku za karibuni kumekuwa na mgogoro kati ya Ibraah na management yake, yani lebo yake ambayo ni Konde Gang. Dogo alikuwa anatamani kuweza kuondoka na kufanya kazi as an independent artist, lakini kitu kikubwa ambacho kimembana mpaka hivi sasa, anatakiwa kuweza kulipa bilioni 1 ili akawe huru na kuweza kuishi maisha mapya kama msanii ambaye ni huru, lakini hiyo pesa anaitoa wapi? Akaanza kuomba kwa watu bana, akaanza kulalamika, akaanza kusema mamangu anaumwa, bla bla, something stuff like that. Lakini nakumbuka siku ya kwanza taarifa zilivyoanza kupenya bana za ndani, ikaanza kuzipata kwamba mshikaji alimfuata Harmonize akamwambia bana, mimi nataka kuondoka Konde Gang. Jamaa akamwambia mimi nakupa go ahead, fuata taratibu kama unataka kuondoka hapa Konde Gang, kwa sababu mimi nitakuruhusu, lakini kuna management, kuna mikataba ambayo ulikuwa umesign, kwa hiyo haiwezi kukuachia tu hivi hivi. Wewe kafuate utaratibu, nenda kwenye management, nenda kwenye management za logo, za lebo, kila kitu mambo yataenda vizuri kabisa. Mikataba inasemaje, alafu utakuja kuniambia. Sasa leo baada ya dogo kuanza kulalamika, anataka kuweza kuchangiwa na raia ili aweze kupata bilioni 1, kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Harmonize akaandika you have to pay the label my bro, yakimaanisha inatakiwa iweze kuilipa lebo kaka. Akaongeza na emoji za kucheka na kumposti kabisa Ibraah kwamba hiki kitu bana anamaanisha kwenye kile kitu ambacho anakisema. Akaandika as your brother I donate 100K, yani 100,000. Akasema kama kaka yako mimi nakuchangia kiasi cha 100,000. Haya Watanzania tumuunge mkono Chinga tufike bilioni 1 iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga nikapambana nikalipa milioni 600 miaka hiyo ya zamani. So naelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine. Nitakukumbusha tu Harmonize ndiye alikuwa msanii ambaye alilalamika kweli kweli kwa kutozwa kiasi cha milioni almost 500 hiyo ambayo alikuwa ameitoa. Akasema bana, mimi ni mtoto wa maskini lakini nimetoa pesa nyingi sana. Hivi sasa kibao kimemgeukia kwake na lebo imemshikilia Ibraah. Acha tuendelee kulishuhudia hili sengwe litakuja kuisha namna gani, ili tuendelee kwa karibu, ili uendelee kujipatia updates kama hizi kila itwapo leo. Bye bye. Mimi naitwa Dr. Mateka.